Tarehe 16 mwezi wa 11 2024 nimeamua kufanya ziara kwa kupitia shehia zote, lakini pia na matawi yote 9. Leo hii ilikuwa ziara ya kichama, ila kesho kuna ziara ya kishehia ambayo pia itagusia na masuala mfuko wa jimbo, na jioni yake kuna mkutano wa hadhara. Hii hapa tumeita jina la Kiembe Samaki Day, kwa maana kwamba tunamgusa kila mtu. Leo hii tumegusa kwenye masuala ya mazingira na masuala ya usafi. Tulianza asubuhi pale bustani, lakini pia baadaye kwenye mambo ya uhai wa chama. Mpaka sasa hivi tayari vijiwe vinne tushafufua na kimoja kipya kwa ukanda wa Shakani, na upande wa Mbweni kulikuwa kuna ahadi katika kijiwe cha Sayuni, lakini leo hii tayari shaikamilisha. Na pia upande wa Mazari kuna ahadi pia leo hii tayari shaikamilisha. Upande wa Vikeri kuna na zawadi pia nini ahadi pia leo hii tayari shaikamilisha. Nini maana labda ziara hii? Lengo kwamba tulisikiza changamoto miezi kama miwili iliyopita. Sasa lengo la ziara hii kwamba kuja kurudisha changamoto zile, kwa maana kutoa na majawabu chanya. Kwa hiyo leo hii hapa tumeanza hivi, lakini pia bado tuna ziara nyingine jioni. Leo hii kuna mechi ya veterani, na wao pia walikuwa na changamoto zao, kwa hiyo tutaanza nao mechi, baadaye tutatatua changamoto zao. Ila pia kesho tuna ziara kuhusu mifuko ya jimbo. Tuliahidi 2021 kwamba mifuko yote ipo kwenye hali ya uwazi. Kwa hiyo kesho inshallah tutakuwa na ziara tembea na mwenezi wa Zanzibar ndugu Hamisi Mbeto kuweza kuona kwamba mifuko imetumika vipi, na yeye mwenyewe kwenye mkutano wa hadhara atakuja kueleza kwamba mifuko imetumika vipi. Lakini pia si hilo tu, kuna ahadi zaidi, kuna vikundi tulivyoahidi kuviwezesha, na kila mwaka nafanya hivyo. Mwaka jana nilifanya idadi ya vikundi 16, lakini kwa mwaka huu tumeongeza idadi ya vikundi 18. Ila pia leo tumeongea na vijana bodaboda, tumeona kwamba wana umuhimu kwetu, na lakini pia wana changamoto zao, basi pia zile tumezibeba na tunaahidi kwamba kesho kuna baadhi ya changamoto kwa tayari tumezitatua. Kwa hiyo hii ziara ina tija kubwa sana kwetu, ila pia ina tija kubwa sana kwa upande wa chama na upande wa jimbo la Kiembe Samaki. Moja kati ya hamasa, sababu tumeona daftari lililopita watu hawakuwa wingi sana, lakini sasa tumeona kwamba kuna mbinu nyingine tukitumia tunaweza pengine labda tukafanikiwa. Ndio mfano hivi umeona kuna vijana wengi pengine hawa katika mkeka wa daftari. Kwa hiyo leo hii naamini vijana hawa kwa hamasa namna hii, basi hata tukiwahitaji katika mambo ya daftari watakuwa tayari kujiandikisha nao.
Mheshimiwa Mwakilishi amefanya hivi kwa ajili ya kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar, ameshatekeleza mambo mingi katika nchi yetu, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyomtuma ameshamaliza na sasa hivi anaenda kwa ziada. Sasa Mheshimiwa Mwakilishi ameenda kuwaona vijana na vijana wamefurahi. Vijana wengi walikuwa wameshakata tamaa huku chini zaidi katika maskani zetu hizi. Leo tumetembelea sana maskani kwa sababu ndo kuliko vijana ambao wamekaa, ambao wanajua siasa nini, labda wanajua mitaa yao ni nini. Kwa hiyo ameenda kutekeleza vile vitu ambavyo ameahidi kwao, kama TV, kama kuwapa mitaji, kama kuwashajihisha waje katika Chama cha Mapinduzi. Lakini tulienda katika maskani za sijui mabao na kitu gani tu, ili mradi kaenda kutekeleza zile ahadi ambazo ameziweka. Anafanya vizuri utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi, anafanya vizuri Mheshimiwa Mwakilishi, kwa sababu tunaona matawi, amekarabati matawi, amejenga matawi. Katika Chama cha Mapinduzi kitu kikubwa ambacho kinafanyika ni utekelezaji ule wa ndani wa ilani. Tunaona amepigania njia za ndani zinaonekana, tunamshukuru sana na amefanya vizuri sana.
Leo siku ya Jumamosi ni siku maalum ya Kiembe Bape, Kiembe Samaki Day. Ni siku ambayo tunaadhimisha kwa kufanya usafi wa mazingira kwa kuanzia eneo hili la bustanini. Na kiukweli kabla ya hapo, tukiangalia mandhari ya eneo hili, ni eneo ambalo linafikiwa na watu wengi kwa muda tofauti, na pia sio watu tu, mpaka ulazaji wa magari, vikeri. Kwa hiyo ni eneo ambalo kila muda linakuwa linachafuka. Kwa hiyo kulingana na falsafa ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kufanya mji wetu uwe safi na salama kulingana na haiba yetu ya mji ambavyo ulivyo, na lengo la kudhamiria kwamba kuvutia zaidi watalii kulingana na mazingira yetu, na huwezi kuvutia watalii kama huna mazingira mazuri katika eneo lako. Kwa hiyo tukaamua leo kuadhimisha siku hii kwa ajili ya kufanya usafi, na tunaona mazingira na ambavyo yanaridhisha.
Kabla ya usafi kulikuwa kidogo haparidhishi sana, hali si mzuri, harufu ambayo inatokea tokea baadhi ya sehemu, majani yalikuwa makubwa, lakini mataka laini na magumu ambayo yanachafua mazingira. Pia baada ya kuondoshwa imekuwa eneo zuri sana. Sasa wito wangu isiwe leo wala isiwe sehemu hii tu. Hii tunahitaji kufanya mazingira mazuri sehemu yote ile ndani ya Zanzibar yetu. Na hii ni kudhamiria kwa kampeni yetu ambayo tumeanzishwa kupitia UVCCM kufanya Zanzibar iwe ya kijani, na Zanzibar ya kijani maana yake ni kuweka mustakabali mzuri wa maisha ya wanadamu.